Mzozo wa uongozi katika chama cha FORD Kenya unazidi kutokota huku kinara wa chama hicho Moses Wetangula akitupilia mbali mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa chama hicho ulioratibiwa na katibu mkuu aliyetimuliwa Eseli Simiyu. Wetangula amesema kuwa Eseli hana mamlaka kamwe ya kuitisha mkutano huo kwani alitimuliwa chamani na mahakama kuu. Hata hivyo, mbunge huyo wa Tongaren Eseli Simiyu amesema Wetangula ameshindwa kuendesha chama na kumtaka kuupisha uongozi mpya kupitia uchaguzi huru na wa wazi.
NDC last year ilikuwa iwe November 21st 2020. Mheshimiwa Wetangula, Senator Wetangula akaenda kotini akasimamisha hiyo NDC. Sasa ni mwaka mmoja down the line, bado yeye mwenyewe hajaitisha NDC. Mwezi wa 8 akasema anaitisha NDC. Tukamwambia basi kama ni hiyo ndio tulitaka, tupatie tarehe tuchapishe, kwa sababu kulingana na katiba ya FORD Kenya, Secretary General ndiye anachapisha tarehe ya NDC. So tukamwambia tupatie tarehe, mimi kama Secretary General nichapishe. Hiyo ilikuwa mwezi wa 8. Tumengoja mpaka mwezi wa 10, sasa inaenda katikati, hajafanya. Basi tumechapisha tarehe 6 mwezi wa 11, wote Kasarani.
And by the way, Eseli, the Honorable MP for Tongaren, is not acting alone. In fact, we are now going to go for his paymasters because we know them. Those who are giving out money to destabilize FORD Kenya, we want to tell them here and now, you will not succeed in your devious and malicious activities.